Najua wote ni mabondia wazuri, kuwa makini katika upiganaji wako, jilinde nami nitakulinda. Touch box. Box.
First round, round ya kwanza, wasaidizi nje ya ulingo.
Bila shaka wengi wanasubiri kuona Salim Mtango au Salim Jengo, Messi wa ngumi. Mara ya mwisho kumshuhudia hapa Tanzania ilikuwa ni mwaka 2024 hapa hapa Superdome akipanda ulingoni, na leo ni kwa mara nyingine ikiwa 2026 akipanda kwenye ulingo huu kuona kitu gani ambacho anakifanya Salim Mtango dhidi ya Makumbi. Angalia kile ambacho kinaenda kufanyika mpaka hivi sasa. Haya, Salim akiwa ameanza kumpelekea moto. Huyo ndo Messi wa ngumi, ana uwezo wa kuanza kuchambua kuanzia chini akapanda juu. Inabidi uwe umejiimarisha kweli kweli na umejidhatiti. Huwa hana haraka. Mmoja kati mabondia ambao ni wazuri tulionao, Husin Makumbi. Bondia huyu pia kumbuka ni Mtanzania wa hapa hapa, Watanzania wawili hao wakionyeshana makali. Makumbi pia hajawahi kupoteza pambano kwa mapambano yake ambayo amecheza mapambano ulingoni mara 5, mapambano manne ameshinda na mawili akishinda wake hiyo moja akitoa sare. Kwa leo hii yupo na Salim Mtango, bondia kutoka Tanga ambaye kwa hivi sasa akiwa chini ya Mafia Boxing Promotion. Salim wengi wakimpa jina la Messi wa ngumi kutokana na kile ambacho amekuwa akikionyesha kwenye michezo mingine iliyopita kwenye mchezo huu wa boxing. Sasa wakafananisha kile kipaji cha Lionel Messi wa Argentina sawa sawa na yeye kile anachokifanya hapa. Lakini je, kwa muda wote huu ambao kwa asilimia kubwa amekaa kando, mara mwisho of course mwaka 2025 alienda Ubelgiji pale kwa akiwania mkanda wa IBO na kutana na Juanes Martirosyan na alipoteza pambano lile Ubelgiji. Salim Jengo, Salim Mtango bado imekuwa ni kama ni round ya kutazamana na kusomana zaidi. Body punch hizo moja kati ya kitu ambacho anakiweza sana.
Mwisho wa round ya kwanza.
Raundi ya kwanza imekamilika.
Wakati huo wadhamini wakuu usiku huu ambao waliodhamini pambano hili ni
Nini ambacho unaweza kukisema Pacman kwenye raundi ya kwanza hii?
Kwenye raundi hii ya kwanza nimeona ni muda mwingi sana ametumia kusomana.
pamoja na Mafia Kids Store, Dhahabu Cosmetics, Silent Ocean, Butcher Bay Group, GSM Group of Companies, Maji ya Mafia, Konde Real Estate, Rothman Pharmacy, Asas Tanzania, Azam TV pamoja na Kanzumen, pasina kumsahau DJ
Muda mwingi nimeona zikitumika ni jabu tu peke yake. Bado sijaona ufundi ambao nautegemea kuona raundi zitakazoendelea. Kwa raundi za mwanzo nimeona tu bado wakiwa wanatafutana. Yaani kila mtu yupo makini na mpinzani wake yani. Sasa sijajua raundi zijazo makocha atapotia neno kipi kitabadilika.
Kwa matangazo haya pia yapo mbashara moja kwa moja kupitia UFM Radio, tukuletea burudani pia masumbwi, ukipata ladha namna yake, ukiendelea kusikiliza pia matangazo ya mpira wa miguu ya michuano ya CECAFA inayoendelea pale Kigali, Rwanda, lakini vile vile mchezo huu wa boxing tunakuletea ladha kwenye masikio yako ukisikiliza kama hujapata nafasi ya kuangalia au kutazama kupitia Azam TV.
Seconds out of the ring. Round ya pili inaanza.
Na pambano ambao ulipo hivi sasa ni Salim Jengo dhidi Hamis Makumbi, wote hawa ni kutoka Tanzania. Pambano la raundi 8, lakini hii ni raundi ya pili. Mimi ni Gilbert Johannes nikiwa hapa na Aidan Milmila pamoja na Nasib Ramadhan. Left hand hiyo ambayo ilikuwa ni kama left hook ambayo huwa anaitumia sana Salim.
Tuone vitu vinatoka, ndio kitu watu wanataka kuona. Baada ya kukaa kando, kiendelea hiyo overhand imekataa kwa upande wa Makumbi,
Na ilikataa mara baada ya kuwa disturbed na jab. Kuna jab alipiga hapo Salim Mtango ikawa imemvurugia timing Makumbi.
Stop.
So wakati anapiga hiyo overhand, tayari timing ikawa ishavurugika na ikamfanya kushindwa ku execute sawa sawa hiyo overhand right ambayo alikuwa ameitegea kuipiga.
Alafu ondoa ile hapo.
na gloves hizo inawekwa sawa sawa, kama alivyokuambia mwanzoni, maelezo ya Aidan yalinyoka kabisa kwamba zile kamba zinafungwa ili sije ukamletea shida huo ndiye mwenzio. Haya, Salim Mtango inaonekana akianza na hiyo jab, jab yake akiwa anamfuata naye pia Makumbi akiinama kupata kile kimo ili kuweza kulenga ile target. Haya, hey, naisha hiyo overhand anaitafuta sana. Hey, left hand ambayo imefika moja kwa moja.
Oh!
Nilikwambia mara zote Salim huwa ni mzuri sana kwenye left hook zake, na ile left hand ikawa imefika na ikanasa kwenye nini pale Aidan.
Mbona kama anamkaba?
Ilikuwa ni kosa la kiufundi ambalo Makumbi alilifanya. Alipiga overhand ambayo alimuonesha Mtango. Mtango akawa ameiona ile overhand ikiwa inakuja. By the time anamaliza, kabla hajarejea kwenye defense, Salim Mtango akawa ameona shimo, akaingia na left hook ikamkamata Makumbi kwenye kidevu, akashuka chini. What a knockout!
Tazama hii. Hiyo hapo. Left hand ikafika na akaenda moja. Oh, wow, ilikuwa mbaya.
Yeah, ilikuwa ni left hook ambayo Makumbi hakuiona wakati inakuja, ikamkamata kwenye kidevu, akawa ameshuka chini. Ngumi ambayo hauioni ikiwa inakuja ndio ngumi ambayo mara zote huwa inakuletea shida, na ndicho ambacho kimetokea hapo.
Kilichotokea kupitia knockout kinamfanya kutoka red corner Salim Jengo ndiye mshindi. Yes, hicho ambacho kimetokea hapa kinatupa sababu ya kuendelea kufuatilia mapambano yanayofuata